Tatu. Hiyo ndio kitu muhimu ambayo tulikuwa tumeplan. Unajua kila kitu ni plan na kila kitu tusiwe na haraka. Tukiwa tuna haraka vitu vingi huwa vinaharibika. Kila kitu ni plan. Tumeanza tu kuingiana sasa hii. Kwa hiyo tutacheza vizuri zaidi. Unaona? Nafikiri plan yetu ilikuwa tumekuja hapa, umuhimu ni kucheza vizuri na kushinda. Unaona? Kwa hiyo tumeshinda, tumepata pointi 3, bado tunang'ang'ania ubingwa. Bado hatujakata tamaa kabisa. Bado tunang'ang'ania ubingwa. Kwa hiyo bado tunajisajili kila mechi zinazokuja. Tunapambana kwa sababu tunahakikisha mechi zote zilizobakia tunashinda. Hatuwezi kuangalia nani wala nani. Sisi mechi zetu zenyewe nataka tushinde tu. Basi hiyo tu ndio muhimu kwetu.
Wao mechi zao wanataka washinde, hawaangalii nani wala nani.
Naam.
Razak Siwa huyo kocha wa makipa wa Young Africans.
Wa Young Africans. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania, kocha Mohamed Abdallah Baresi ambaye amepokea kichapo leo, naye akawa na haya yafuatayo.
JKT Tanzania tulikamata kidogo. Sema wao wenzetu walikuwa wanapiga mipira mirefu tuliotambua, na sisi tuliona bora tucheze mpira chini na tumeweza kuwini kidogo kipindi cha pili, lakini huu ndo mchezo, na maana tumeshapoteza. Tutizame mchezo ujao, kwa sababu tutazungumza mengi tu, lakini kweli mchezo huu hata tukuzungumza sana, ni sisi walimu tuende tu tukatoe makosa ambayo tunaona yamejitokeza katika mchezo huu, tuandae programu ya mechi zijazo mbele. Nadhani nao pia wamebakiza michezo minne. Kila timu bakiza michezo minne, kwa hivyo hakuna tatizo. Ni mtu kwa kujipanga tuweza kufanikiwa tu. Inshallah Mwenyezi Mungu na imani atatusaidia na vijana watapambana, timu itabaki salama katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nasema inshallah Mungu atasaidia, timu itabaki salama kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Kumbuka kwamba JKT Tanzania wako katika hali sio nzuri kunako ligi hiyo,
Hawako katika sehemu salama.
sehemu salama. Kwa hiyo wanapigania roho isiondoke. Unajua ile kukatika roho ile, unajua unapotaka unapopapatuka vile, ile papatu papatu ile ndio anayopambania JKT Tanzania.
Yaani ni kama vile mfamaji anakushika hivi.
Aishi kutapatapa. Kwa hiyo bwana Baresi anaamini mechi, anasema zimebaki ngapi kwake?
Zimebaki 4.
4. Anaamini ndani ya mechi hizo 4 ni kama kufa au kupona.
Kabisa.
Ndio.
Ni mechi za kufa na kupona actually, kwa sababu ukizingatia huu ni msimu ambao timu zinazoshuka
Ndio.
Ni kufa na kupona au ni kufa au kupona?
ni nyingi. Kufa au kupona, kwa sababu ukizingatia msimu huu mechi zilizosalia ni chache tayari na watu wanaoshuka daraja ni wengi, na ukiangalia JKT Tanzania yuko katika nafasi ya 14 mpaka hivi sasa tunavyozungumza, akiwa na pointi zake 33.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana tofauti ya pointi 2 tu na mtu ambaye ni watatu kutoka mwisho, Gwambina akiwa na pointi 31, lakini pia Ihefu ana pointi naye 31 ambaye ni wa pili kutoka mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hayuko sehemu salama, kwa sababu hata hiyo 14 alipokuwepo ni nafasi ya playoff vile vile. Kwa hiyo sijajua michezo yake aliyobakisha minne ni ya nani na nani, lakini yuko kwenye hatari kubwa sana.
Ndio.
Pengine anaweza akashuka kutoka kwenye mstari wa playoff akashuka zaidi. Coastal Union ambaye ana mchezo mmoja mkononi yuko nyuma yake, lakini yuko nyuma kwa tofauti ya magoli tu, pointi wako sawa. Kwa hiyo Coast hata akicheza mchezo wake mmoja huo alioshika, akitoa hata sare tu, maanake kamshusha JKT.
JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Yes, kamshusha chini na yeye anakuwa amesogea. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine wanapaswa kufanya kazi ya ziada sana.
Na labda tuje katika mchezo wenyewe kabla ya kuja kwenda kuwasikia Yanga Afrika, uongozi umepokeaje matokeo haya Yanga kwa jinsi walivyocheza, ulivyotazama mkongwe Yanga Afrika?
Yanga first half walikuwa vizuri sana sana na wakapata mabao yao mawili, na imekuwa tabia sasa Yanga wanacheza vizuri sana first half, wanafunga bao kama mechi ya Prisons, lakini second half wanakuwa hakuna ambacho wanafanya cha maana. Sijui kwa sababu ya pumzi, sijui kwa sababu ya nini.
Wanakosa energy au nini?
Lakini kitu kingine leo kama ilivyokuwa mechi nyingine, Yanga wameendelea kumkosa Carlinhos. Ninavyoangalia the way wanavyocheza Carlinhos akiwa hapo uwanjani, wana create chances na mara nyingi anakuwa ni mastermind wa game yao. Isipokuwa kitu cha faida zaidi kwa kocha huyu ni kwamba nimeona Yanga wakishambulia kwa kasi na kwa wingi zaidi kwenye lango la adui. Ukiangalia wanapokuwa kwenye mashambulizi wana uwezo wa kuwa na wachezaji wanne au watatu ndani ya boksi. Ungeweza kuona bao la pili nadhani, jinsi Yanga walivyokuwa wanafanya movement, bao la kwanza, na kuna bao moja ambalo lilikoswa vile vile. Wamekuwa wakicheza vizuri sana Yanga katika first half. Second half ndio nakuwa siwaelewi kusema ukweli.
Yaani inakuwa pumzi inakata au inakuwa ni nini?
Inakuwa kitu kama hicho, naona wanakuwa wanakubali sana mashambulizi, wanakubali sana. Na hata kuna mechi moja ambayo Wapinzani walisawazisha mwishoni zaidi. Nadhani ilikuwa Dodoma sijui.
Of course wamekuwa na matatizo hayo kuanzia msimu wa mzunguko wa kwanza. Sema mzunguko wa kwanza tulikuwa tunatoa sifa sana kwa ulinzi, namna ambavyo walikuwa wanaweza kuzuia mashambulizi. Aidha wanaweza kawa wanashinda 1-0 nyingi sana kwa kipindi cha nyuma, lakini imeonekana kuwa ni kama ndo kasoro yao ambayo wako nayo kwa msimu huu. Wanaweza kukupa dakika 70 za nguvu, lakini 20 za mwisho mara nyingi ndo zinakuwa mtihani mkubwa sana kwao. Hata leo yenyewe ukiangalia dakika 20 za mwisho, JKT ni kama walikuwa wameuchukua mchezo, lakini walikuwa wanakosa quality fulani kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja kwa JKT. Ndio hasa kilichokuwa kinawapa ugumu. Kwa katika namna moja au nyingine, ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi kwa haraka sana, pengine kuelekea msimu unaofuata, labda msimu inaweza kuwa tayari ni too late. Kuelekea msimu unaofuata wanapaswa kuliangalia hilo zaidi.
Ndio. Haya bwana, pongezi kwa Yanga Afrika kwa kuwafunga JKT na kuendelea kujitanua katika mbio za ubingwa. Katabi wa Kigogo. Lakini mwingine ni Official Dicheta JR wa Tabata Kimanga, anasema Kitenge hakika wasalimie Edo pamoja na George Job. Lakini anaandika vile vile kwamba njia pekee ya Simba kufika nusu fainali ni kupindua meza zao zote na kushangilia na si vinginevyo. Hata Anton Maxwell wa Masoko analijua
No.
Na Pomkai ametutumia mechi ambazo zimebakia za JKT.
Za JKT Tanzania ndio.
Mechi inayofuata anacheza na Ihefu ambayo atakuwa yuko nyumbani. Mechi itakayofuata baada hapo itakuwa ni Biashara United, alafu ana KMC, hizi za Biashara na KMC zote ugenini. Alafu anamaliza mechi ya mwisho na Mtibwa Sugar.
No, lakini Mtibwa tayari amejiweka salama.
Bado hajakuwa salama, ila ametoka kwenye nafasi za kushuka daraja na playoff.
Bado.
Nadhani yuko na pointi 34. Kwa hiyo pengine huenda akawa anahitaji pointi 6 katika michezo yake minne ambayo imesalia ili afikishe 40.
No. Ambayo
40 nadhani msimu huu inaweza kuwa ndio sehemu ambayo ni salama zaidi
Kidogo ni salama.
ndio.
Lakini ushindi wa leo umepokewaje na uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika? Tumsikilize Antonio Nugas.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
kwa ulinzi, namna ambavyo walikuwa wanaweza kuzuia mashambulizi. Aidha wanaweza kawa wanashinda 1-0 nyingi sana kwa kipindi cha nyuma, lakini imeonekana kuwa ni kama ndo kasoro yao ambayo wako nayo kwa msimu huu. Wanaweza kukupa dakika 70 za nguvu, lakini 20 za mwisho mara nyingi ndo zinakuwa mtihani mkubwa sana kwao. Hata leo yenyewe ukiangalia dakika 20 za mwisho, JKT ni kama walikuwa wameuchukua mchezo, lakini walikuwa wanakosa quality fulani kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja kwa JKT. Ndio hasa kilichokuwa kinawapa ugumu. Kwa katika namna moja au nyingine, ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi kwa haraka sana, pengine kuelekea msimu unaofuata, labda msimu inaweza kuwa tayari ni too late. Kuelekea msimu unaofuata wanapaswa kuliangalia hilo zaidi.
Ndio. Haya bwana, pongezi kwa Yanga Afrika kwa kuwafunga JKT na kuendelea kujitanua katika mbio za ubingwa. Katabi wa Kigogo. Lakini mwingine ni Official Dicheta JR wa Tabata Kimanga, anasema Kitenge hakika wasalimie Edo pamoja na George Job. Lakini anaandika vile vile